Msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz amewashtusha wananchi baada ya kufanya surprise kubwa sana ambapo watu wengi hawakutegemea kitendo alichokifanya. Diamond Platnumz, msanii wa Bongo Flava, amejinunulia gari ya ndoto yake inaitwa Rolls Royce Dawn. Gari hii inagharimu dola milioni 800. Yes, kwa pesa za Kitanzania ni bilioni kadhaa hapo. Yes, gari ambayo ni ya gharama sana, imeshtua watu wengi akiwepo mashabiki hawakuamini kipindi hiki ambacho Diamond ametulia, hajafanya show nyingi kutokana na ugonjwa huu, lakini amewashtusha sana mashabiki wake kununua gari hizi ambazo watu wachache sana. Nakumbuka kwamba gari hii anayo mtu wangu mmoja sana namkubali sana kutoka Korea, anaitwa Danlock, na Danlock anapendaga sana kutembelea hii gari. Yes, gari yenyewe inaitwa Rolls Royce, gari inayogharimu dola milioni 800, si mchezo. Dola milioni 800 ndugu mpendwa, ni gari ambayo ni ya gharama sana, ni gari ambayo kwa kweli ni wasanii wachache. Yes, katika Tanzania ni msanii wa pekee na ni msanii namba 1 ambaye amenunua gari ya gharama sana, lakini watu wengi sana wameongea, yes, katika mtandao kama unavyojua, kila mtu ataongea kitu chake. Kuna mashabiki wengine wanasema sisi tunanunua nyumba tuonyeshe, lakini wenyewe wananunua magari na kuonyesha kwenye mtandao. Lakini msanii Nandy amempokeza sana Diamond Platnumz na kusema kwamba hongera sana Diamond Platnumz kwa sababu umenunua gari ya ndoto yako, na hii inakufanya kuwa msanii wa kwanza kumiliki gari expensive sana hapa nchini. Kwa hiyo Diamond amekuwa msanii wa kwanza kumiliki gari yenye gharama kubwa. Yes, wasanii wengine tunakumbuka hata Nandy mwezi uliopita naye alinunua gari moja hivi BMW, lakini yenye gharama, lakini haijafikia Diamond, ni kama mara tatu. Diamond amenunua gari moja commercial. Yes, it's me Golden Voice and you're watching Bongo Connect. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, to share and comment.